Hujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Hii leo tupo hapa kuiangaza orodha ya miji 20 mizuri zaidi barani Afrika. Hakika miji hii itakushangaza. Lakini pia nchini Tanzania kuna mji mzuri upo katika orodha hii. Lakini pia Zanzibari kuna mji pia mzuri ambao upo katika orodha hii ya miji 20 mizuri zaidi barani Afrika. Sasa wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha tuanze. Tukianza na mji namba 20 unaitwa Stellenbosch. Mji huu unapatikana nchini Afrika Kusini. Huu ni moja ya mji mzuri kweli kweli ambao una miti, milima, lakini pia mabonde mbalimbali yanayoweza kupendezesha mji huu na kuwafanya watu wengi wavutiwe sana kwenda kutembelea katika mji wa Stellenbosch ambao unapatikana pale nchini Afrika Kusini. Mji namba 19, Dar es Salaam, ambapo mji huu unapatikana nchini Tanzania. Huu ni moja ya mji mashuhuri kweli kweli ambao unamiliki bandari, magorofa makubwa, lakini pia population ya watu na watu mbalimbali maarufu wanapatikana katika mji huu. Hivyo huu ni moja ya mji ambao unavutia kweli kweli na miongoni mwa miji mizuri. Basi jiji la Dar es Salaam limeshika namba 19 katika orodha ya miji mizuri zaidi barani Afrika. Dar es Salaam imeshika nambari 19. Mji namba 18 ni Harar. Mji huu unapatikana nchini Ethiopia. Ukiutazama mji huu umekaa sana kihistoria na maeneo haya wanapenda sana kutembelea watu ambao ni Waislamu, ambapo wanapafananisha kama Maka ama Madina kutokana na majengo mbalimbali ambayo yanapatikana katika mji huo. Hivyo kutokana na mazingira na majengo haya unaofanya mji huu kuwa ni mji mzuri wa 18 barani Afrika katika orodha ya miji 20. Huu ndio mji wa 18 mzuri na unaovutia zaidi barani Afrika. Unapatikana nchini Ethiopia. Harar. Huu ni moja mji mashuhuri kweli kweli. Mji namba 17 ni Island of Mozambique. Hiki ni kisiwa ambacho kinapatikana pale nchini Mozambique. Hakika hili ni eneo ambalo watu wengi wanavutiwa sana kwenda kutembelea kutokana na mandhari ambayo inapatikana katika mji huu. Mji nambari 16 unaitwa Luxor. Mji huu unapatikana nchini Misri ama Egypt. Huu ni moja ya mji wa zamani kweli kweli kutoka pale nchini Misri ambao una masanamu mbalimbali, kitu ambacho kinafanya mji huu uweze kuwavutia watu wengi kweli kweli na kuwa ni moja ya miji mizuri zaidi kutoka hapa barani Afrika, na watu wengi wanakwenda kutembea kuangalia vivutio mbalimbali na masanamu mbalimbali ambayo yanapatikana nchini Misri. Mji namba 15 unaitwa Swakopmund. Mji huu unapatikana pale nchini Namibia. Mji wa Swakopmund ni moja ya mji mashuhuri kweli kweli ambao umejengeka vizuri kama ambavyo unautazama hapo. Ni moja ya mji ambao kila mtu ambaye atafika nchini Namibia basi ni lazima kwende kuangalia magorofa ambayo yamejengeka katika mji huu, lakini pia mandhari nzuri ambayo inapatikana katika mji huu mashuhuri zaidi pale nchini Namibia. Mji namba 14, Kigali, ambapo mji huu unapatikana nchini Rwanda. Moja ya mji wa kuvutia sana, moja ya mji mashuhuri kweli kweli Kigali. Moja ya mji ambao kama ulienda nchini Rwanda na hujafika Kigali, basi wewe haujaenda nchini Rwanda. Mji namba 13 kwa uzuri zaidi barani Afrika ni Lamu, ambapo mji huu unapatikana nchini Kenya. Ukiutazama kwa mandhari ni moja ya mji bora sana. Ukiutazama kuna ufukwe, lakini pia magorofa mbalimbali na mazingira mbalimbali ambayo yanaendelea kufanya mji huu kuwa ni miongoni mwa miji mizuri zaidi barani Afrika na kushika orodha ya namba 13 kuwa ni mji mzuri sana. Unapatikana nchini Kenya. Mji namba 12 ni Saint Louis. Mji huu unapatikana nchini Senegal. Ukiutazama tu na ukiuangalia upo kando kando ya mto ambao mto huu wa pale nchini Senegal unaendelea kufanya mji huu upendwe na watu wengi kutokana na majengo lakini pia ngarawa na vitu mbalimbali ambavyo vimeuzunguka mji huu vinaofanya mji huu kuwa ni mji mzuri, na watu wengi wakienda nchini Senegal basi ni lazima wafike katika eneo hili ambalo lipo kama kisiwa, Saint Louis, Senegal, moja mji bora sana na mzuri kweli kweli. Mji namba 11 kwa uzuri zaidi barani Afrika, Marrakech. Mji huu unapatikana pale nchini Morocco, moja ya mji maarufu na mashuhuri kwa biashara mbalimbali. Ukiutazama tu utaona mji huu umechangamka kweli kweli. Ni miongoni mwa miji mizuri ya kutembelea. Ikiwa utaenda nchini Morocco, basi ni vyema ukafika katika mji wa Marrakech unaopatikana nchini Morocco. Ni miongoni mwa mji ambao umekuwa ni mashuhuri zaidi barani Afrika. Mji namba 10 ni Aksum nchini Ethiopia, moja ya mji ambao umejengeka kwa magorofa mengi, lakini pia kijani kimekolea, miti mingi na maeneo mbalimbali ya tambalale ambayo yanaendelea kufanya mji huu uvutie zaidi na kuwa ni mji nambari 10 ambao unavutia zaidi barani Afrika, unapatikana nchini Ethiopia. Mji namba 9 ambao unavutia zaidi barani Afrika ni Johannesburg, moja ya mji mashuhuri sana. Mji huu unafanana kabisa kama Ulaya kutokana na magorofa makubwa makubwa ambayo yamejengwa katika jiji la Johannesburg ama katika mji wa Johannesburg pale nchini Afrika Kusini. Hivyo ni sehemu ambayo watu wengi wanapenda kwenda kutembelea. Ukienda nchini Afrika Kusini na usipofika Johannesburg, we ni kama bado haujafika Afrika Kusini. Mji namba 8 ni Essaouira, ambapo mji huu unapatikana nchini Morocco. Ni moja ya mji mashuhuri kweli kweli. Unapatikana kando kando ya fukwe ya bahari na majengo mbalimbali, kiasi kwamba mji huu umefanya watu wengi waende kutembelea kulingana na mazingira jinsi ulivyo. Umekaa kihistoria zaidi. Hicho ndicho kimefanya mji huu ushike namba 8. Mji namba 7 kwa ubora zaidi na unavutia zaidi barani Afrika ni Nairobi nchini Kenya. Kenya imerudi tena kwa mara pili. Mji huu wa Nairobi ambao unapatikana nchini Kenya ni moja mji mashuhuri kweli kweli ambao una magorofa mazuri kweli kweli. Ni miongoni mwa mji ambao unavutia zaidi barani Afrika. Ukiutazama tu kimazingira utajua kwamba kweli Nairobi imejengeka. Mji namba 6, Maputo. Mji huu unapatikana nchini Mozambique, hakika ama Msumbiji. Ukiutazama mji huu ni moja ya mji ambao unavutia kweli kweli. Tazama picha hii ambayo inaonekana imepigwa majira ya usiku. Mji umewaka kweli kweli na unavutia kutokana na jinsi ambavyo unaonekana. Mji huu umeingia katika orodha ya miji maarufu na mizuri zaidi barani Afrika na kushika nafasi ya 6. Nafasi ya 5 imeshikwa na Jene. Mji huu unapatikana pale nchini Mali. Ukiutazama tu ni moja ya mji mzuri na wa kuvutia kweli kweli. Kwa nini nasema hivyo? Ni kutokana na mazingira jinsi ulivyo. Umejengeka kwa majengo mbalimbali ya kizamani ambayo kimsingi imekuwa kama ni utalii. Ndio maana watu wengi wakienda nchini Mali, basi ni muhimu sana kufika katika mazingira ya Jene, mji wa Jene ambao umejengeka kweli kweli na umeingia katika top 5 ya miji mizuri zaidi barani Afrika. Mji namba 4 ni Addis Ababa nchini Ethiopia. Ethiopia imerejea tena kwa mara nyingine tena. Hapa watu wengi watakuwa wanapafahamu, ni mashuhuri sana kwa usafiri wa ndege mbalimbali ambazo zinaelekea katika mataifa mbalimbali, basi hutua nchini Ethiopia, Addis Ababa, kwa ajili ya kuweza kubadilisha ndege. Kwa hivyo ndege hapa ndipo ambapo zinakutana. Mji umependeza kweli kweli. Mji wa Addis Ababa umeshika namba 4 na mji namba 3 ni Cairo, Misri, moja ya mji mashuhuri kweli kweli. Ukisikia Cairo, huu ndio mji mkuu wa Misri ambao umeshika namba 3. Ukiutazama the way ulivyojengeka, utagundua kwamba una hadhi ya kushika namba 3 kimazingira jinsi ulivyo. Haya, mji namba 2 pengine watu wengi imekuwa ni surprise kwao, unaitwa Zanzibar Stone Town ambapo unapatikana nchini Tanzania. Hakika Zanzibar umebarikiwa kuwa na mji mzuri kweli kweli, Stone Town, ambapo ukipatazama tu kimazingira unaona kabisa sehemu hii ni nzuri watu kwenda kutembelea, na ndio maana Zanzibar imekuwa ikipata watu mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali kutokana na mji wao jinsi ulivyo. Stone Town Zanzibar ni sehemu ya kwenda kupatembelea. Ni mara ya 3 Afrika Kusini imerejea. Maana yake Afrika Kusini ni moja ya nchi ambayo ina miji mingi kweli kweli mizuri na ya kuvutia. Ukitazama tu Cape Town jinsi palivyo, milima, mabonde, viwanja mbalimbali vya michezo, kuzungukwa na bahari, kijani kibichi, kumefanya mji huu uwe ni miongoni mwa miji mizuri zaidi barani Afrika, na ndio umeshika namba moja, moja ya mji mashuhuri maarufu zaidi nchini Afrika Kusini. Je, ni mji gani ambao umekushangaza wewe? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comments.